Tumerejea tena, hii ni recap nyingine, recap ya tatu, na awamu hii hapa tunazungumzia hip hop. Tunaangalia orodha ya wana hip hop ambao wamefanya vizuri zaidi mwaka huu 2020, na kigezo chetu kikubwa ni music videos, ni views za YouTube, ambako sisi ndio tuna operate huku. Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Tuanze moja kwa moja track, ni nafasi ya 14. Yupo bwana mdogo anaitwa Conboi. Mwaka huu ameachia wimbo unaitwa Above Average, 100 Bars, akaachia Conboi, akaachia Twende akimshirikisha Sanja, alafu ya hivi karibuni inaitwa Till I Die ambayo imefanya vizuri sana na jumla views zake ni 400,200 na kitu.
Kanabino.
Kanabino.
Anajiita Kanabino, Mnyamwezi sana.
Mnyamwenga long time huyu.
Yeah, unajua wakati wameanza kufanya kazi mmoja mmoja kama OMG, yani Salmin, Lunya na Conboi, wengi walikuwa kama vile hawamtazami vizuri sana Conboi. Yani mashabiki nadhani walikuwa bado hawajamjua ambacho anacho ndani yake, lakini kwenye Till I Die watu wameelewa sasa kwamba jamaa ni nani, kwa sababu kikweli moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana mpaka sasa, anafanya poa kwenye sehemu mbalimbali, watu wamekuwa wakizungumza sana, kwa hiyo ameumiza kwa kipindi hichi.
Yeah.
Conboi inaweza kusema amepata mtihani mkubwa sana kwa sababu kupitia Till I Die, ngoma ambayo inaweza kusema imejipromote yenyewe, yani imeenda tu, yani kuna mtu mwingine alijisikia aibu kuto kuicheza kwa sababu ngoma ni kali. So mtihani ama challenge kubwa alionayo ni kutengeneza ngoma ambayo itakuja kuibeat Till I Die.
Yeah.
Hiyo ni challenge kubwa sana, lakini so far kwa mwaka huu 2020 kwake yeye umekuwa ni mzuri.
Okay, mi sina shaka na Conboi kwa anavyomfahamu, lazima ataendelea kupanda juu zaidi.
Yeah.
13 Joh Makini alianza na Kiwembe akimshirikisha Lady Jaydee, akaja kumshirikisha na Real kwenye Dangerous. Kwa hiyo Joh Makini kwa mwaka huu ametoa video mbili peke yake, yeye kama yeye, na jumla ya views ni 469,000.
Mwamba.
Mwamba kaskazini huyu. Unaona eh? Alafu track namba nafasi namba 12 ni Dogo Janja. Alianza na Nuru, akaja kufanya Asante akimshirikisha Lady Jaydee. Jumla ya views ambazo amezikusanya so far ni 762,000, lakini pia ameshiriki kwenye features kama Kilegeze ya Lina pamoja na Size Yao ya Darasa. Yeye amebaki hapa kwenye hip hop, lakini amekuwa akifanya fusion zaidi, dance akiimba, lakini still ni mwana hip hop.
Yeah. Yeah.
Alafu namba 11 Young Lunya. Young Lunya bana angeweza kuwa na views nyingi sana, lakini ameweka nguvu zaidi kwa kushirikishwa. So ana video mbili mwaka huu, announcement ambayo ni freestyle, announcement freestyle, alafu akafanya Fimbo. So jumla ni 376,000. Lakini ukiangalia sasa nyimbo ambazo ameshirikishwa, kuna Thamani kashirikishwa na DJ7, kuna Peleka Moto na Bades 47, kuna Utamu na Haitham Kim ameshirikishwa na Mabantu kwenye Nawakera, akashirikishwa na Trio Mayo kwenye Chonjo. DJ Scratch Design amemshirikisha pia na kwenye Cheche pamoja na Salmin Swag, alafu tunawaka DJ7 pia, alafu kuna Serikali Kuu ya Mizuka, Country Boy, Salmin Moni, Dedi na mwingine na wengine. Umekaaje kashirikisha na Nico wa pili, Tell Them kashirikishwa na Country Boy, Sponsor ameshirikishwa na Mabantu, Les kashirikishwa na Salmin Swag, Bedroom kashirikishwa na Harmonize na wale wengine. Na hizi ni chache tu ambazo nimeziweka, lakini ni kwa mwaka huu 2020 Young Lunya ndo msanii ambaye ameshirikishwa zaidi kuliko wote, na siku hizi amekuwa akitania anasema, yani mimi kuandika verse mbaya bora niache mziki.
Of course amekuwa na prove hilo kwenye ukisikiliza kila ngoma, it's either ameshirikishwa ama ni ya kwake.
Yeah.
Unasikia kabisa michano mingine mipya kabisa, na unajiuliza kichwa chake kinawaza vitu vingapi, yaani ana madini kiasi gani ambayo anayo kichwani mwake. So bado ndo kwanza anaanza fresh kabisa, na amekuwa kama unavyosema verse zake nyingi sana ukizisikiliza ni kali sana, anaumiza sana, uandishi wake ni mnoma sana. Young Lunya ni miongoni mwa rappers ambao wameufanya muziki wa hip hop Kutoa ile dhana ya kwamba ni muziki fulani mgumu tu. Yani unajua ni kwamba tunaweza tukachana lakini unachana kigumu.
Muziki wa wagumu tu.
Anachana lakini unaona hata watoto wazuri, watoto wa kike wana enjoy. Wema Sepetu ni shabiki yake mkubwa sana wa ngoma za Young Lunya.
Yeah.
So ni ngoma ambazo of course unasikia trap ambazo zinapigwa mle, michano ilivyosimama mle ndani, alafu anabadilika na styles nyingi sana ambazo unamsikia anaziweka kwenye ngoma zake. Una enjoy. Kwa hiyo ni legacy industry ya hip hop inabidi ijivunie kuwa na mtu kama Young Lunya, na nategemea kumuona pengine either mwaka 2021 akizingatia zaidi kufanya kazi zake nyingi kuliko hizi collab, kwa sababu ni kama amekuwa anagawa sana material kwa watu mengi sana ambayo pengine anajisahau hata yeye mwenyewe, kwa sababu kama tukiangalia hapo kwa data zilivyo, collab ni nyingi zaidi kuliko hata ngoma zake.
Yeah.
So inabidi hilo aliangalie maybe kwa mwaka 2021 kuwekeza either na yeye aanze kuwashirikisha watu ngoma za kwake, sasa afanye nyingi zake, of course collab ziendelee pia, lakini so far kwa haraka haraka, hata ukiamshwa usingizini ukaambiwa utaje top 5 ya rappers ambao wa generation hii, huwezi ukaacha kumweka Young Lunya.
Mbuzi anajiita mwenyewe.
Mbuzi.
Ukiona msanii ameweza kuleta kuwagusa vijana wengine wa mtaani ambao wanafanya mziki, jua jamani mkali sana. Yaani kuweza kuwafanya watu wakuige. Mimi nilikwenda kwenye Bongo Star Search mwaka huu. Nimekuta washikaji ambao wanachana pale kama watatu wanne wanamuiga Lunya kuanzia flow, sauti, yani amewaathiri vijana wengi sana mtaani, wanamkopi kama yeye. So kama utaona kitu kama hicho, vijana wengine ambao wako mtaani wanamtazama, wanamuiga, ameleta madhara kwenye mziki wa watu wengine, ni msanii mkali sana. Na kiukweli Lunya ni miongoni mwa rapper ambao tunajivunia kuwa nao. Yeah.
Na nimefurahi sana kikweli, si tu kwamba ni mkali, lakini financially amebadilika sana, anapiga mkwanja wa kutosha na mpaka siku hizi anamwaga hela kwenye kitanda.
Post manoti kaya yote.
Wewe kuna siku umeposti video moja ya Bongo 5 ukiwahoji wote watatu, Salmini, Conboi na Lunya.
Yeah. Yeah.
Akajiuliza mabega ya Lunya na Conboi vipi, yani yuko plus yani
Sasa mimi nimemuona, niliwahi kumuona Lunya kabla ya hapo. Alikuwa amechoka zaidi
kuliko pale.
ya Lunya alikuwa mwembamba, shingo hii ana yani kama twiga hivi yani. Choka mbaya.
Wanakwambia ana madishi. Boarding tulikuwa tunasema kwamba mwamba ukikonda sana unakuwa na yale madishi. Yaani ukienda bafuni ukijimwagia maji yanabaki huko, lazima ujikungute kwa sababu umekonda sana.
Wao wanasema alikuwa mzee, kweli amekuwa kijana. Aliposti picha siku hiyo, picha yake ya zamani. Kweli babu kabisa huyu Lunya, babu alikuwa babu. Ila sasa hivi kiukweli tunaona kuna nuru.
Lunya alikuwa amechoka sana wazee, sana. Sasa hivi ukimuona yuko tofauti sana.
Yeah.
God is good, I say.
Yeah.
Yeah.
10 Nay wa Mitego ameachia video moja tu mwaka huu ambayo ni Mungu Yuko Wapi, views milioni 1.2. Na sijui kwa nini ufanyaji muziki wa Nay siku hizi umekuwa wa aina hii.
Na hii ni miongoni mwa wasanii ambao wana potential kubwa sana.
Yeah.
Sure.
Ukitaja kwenye upande wa hip hop ana ushawishi mkubwa sana. Na ndio maana sijui kama unavyosema kwa nini amekuwa na delay hivyo, labda kidogo kumekuwa kuna challenge aina ya muziki anaofanya. Kuna muda kidogo anajifikiria ili jiwe na achia linakuwaje, lisije kaanza kuletea noma na vitu vingine. Unafahamu mama yake alivyolalamika mwaka huu kwamba ni Nay anamsababishia pressure, yani ngoma ikitoka mama roho juu juu, mwanangu kaimba nini leo?
Yeah.
Yeah.
Sasa hii maybe kutokana na nyakati sometimes inakuwa kidogo ni ngumu sana kwa aina ya muziki ambao amezoea kuufanya.
Yeah.
Anajiuliza nitoe hii sije kaniletea tena mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kuchuja chuja sana kunampelekea maybe kukawa kuna hiyo distance kubwa sana, gap kubwa sana la utoaji wake wa kazi. Lakini kiukweli kabisa ukimtaja Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuiathiri sana hii generation yetu, yani kwamba akapata watu ambao yani wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya Nay wa Mitego, na watu wa namna hiyo, na wamekuwa wakimsupport sana.
Yeah.
Kwa msanii wa hip hop wimbo kufikisha views milioni 1 sio jambo dogo kabisa. Tumezoea kuona wakifanya hivyo wasanii wa kuimba na nini, lakini Nay kwake yeye views sio issue tena. Kuna muda mwingine walifutaga nyimbo zake zote YouTube, sijui ilitokea nini, YouTube yake ilipata shida.
Yeah.
Lakini yani unaona kabisa ni mtu ambaye alivyorudisha ngoma zikaanza tena kupata views, watu wengine wapi wanatazama. Kwa hiyo ana mashabiki wengi sana ambao wanampenda, na kwa kweli maybe hajaiona, hajaamua kuichukulia hiyo kwa maana ya kuwapa kile ambacho anakihitaji kila wakati back to back.
Amekuwa ni mtu wa kujivuta sana, alafu naye anaweza akatoa ngoma asifanye hata interview. Imagine. Maisha tu yakaendelea na mambo yako poa kabisa, promo isiyo kubwa sana vile ambavyo tumezoea wasanii wengine wakifanya. So kwake yeye hicho ni kitu ambacho anataka ajivunie sana, lakini awape kile mashabiki zake ambacho wanakitegemea zaidi.
Yeah, amefanikiwa. Yeah.
Track nafasi ya 9, Mwana FA, mbunge sasa hivi Hamisi Mwinjuma alimshirikisha Maua Sama pamoja na Nyoshi El Saadat, wimbo unaitwa video ya wimbo Gwiji, views milioni 1.3. Naona sasa hivi mnadhani FA ataingia tena booth? Kwa sababu kabla hata hapa FA alikuwa na desturi ya kutoa wimbo mmoja tu na video moja kwa kila mwaka.
Yeah.
Sasa amekuwa mbunge Mwana FA, tutamsikia tena kweli nyinyi mnaona?
Ya, inawezekana. Unajua ubaya wa mziki ni kwamba mziki unaweza kusema unakaa kimya labda kwa muda kadhaa, lakini kuna ile hali na kusukuma ndani, watu wanataka kuona kazi ukizifanya.
Yeah.
Kwa mfano Profesa alivyokuwa mbunge, of course alikuwa kimya kimya, akaja akatoa singeli na Sholo Mwamba ile, umeona, aliingia akafanya kazi. Kwa hiyo na nilisikia amesema ataendelea.
Aliongea kwamba aliojiwa, by the way, aliuliza hicho kitu akasema kwamba Mheshimiwa Rais amemwambia kwamba asiache kufanya muziki.
Yeah.
Kwa na yeye ataendelea kama kawaida. Yaani vile ambavyo tulimuona FA kwenye muziki hakuna chochote kitakachobadilika kwa mujibu wa maelezo yake, lakini kidogo sasa hivi kilichoongezeka tu ni ule wadhifa wa mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, sio tu Mwana FA. Kuna namna kidogo muda mwingine inabidi muaddress hivyo kama mheshimiwa.
Yeah.
Yeah, inabidi asiache kwa sababu unajua watu tunataka zile hekima zake ambazo anaandika katika nyimbo, mashairi yale.
Yeah.
Kwa hiyo tukiyakosa inakuwa sio kitu kizuri kwa mashabiki ambao wanapenda kusikiliza mziki mzuri kwake.
Absolutely. Namba 8, Rapcha alianza na zile freestyle zake Last King of 19s, alafu kuna Kisanga freestyle, kuna Drama freestyle, kuna official sasa single ambayo ni Lady J, alimshirikisha Lady Jaydee Amen, akaja kuachia Nongwa freestyle akaendelea, alafu ameachia Vunga na sasa hivi Vunga ndo track ama ndo video ambayo ni latest, na jumla ya views za Rapcha ni views milioni 1.4.
Rapcha miongoni mwa rappers ambao mimi binafsi nawaelewa sana wanachokifanya.
Rap.
Ni amekuja hana muda mrefu, lakini ni mnoma sana na ni furaha kwa sababu kwa muda kidogo hip hop ilikosa hizo damu mpya ambazo zinachangamka na kufanya vizuri sana.
Yeah, sure.
So yeye na generation, yani kwa generation hii na wenzake ambao of course hawana muda mrefu wameweza kuichangamsha industry. Sasa hivi mangoma hip hop yana bang sana, yani sana. Muziki wa hip hop umekuwa ni sasa hivi tena sio wa zile za sisi ndio tusikilize watoto wa kiume. Naona sasa hivi hata Rapcha mwenyewe anapost visu sana vinasikiliza ngoma zake na nini.
Okay.
Yeah.
Yeah, so mafanikio makubwa sana.
Mafanikio hayo.
Ulisema kwamba nyimbo ya Conboi Till I Die alivyotoa ilienda yenyewe tu kwa sababu ni nyimbo nzuri.
Yeah.
So hata ngoma za Rapcha ukiziangalia, yani mtaani tu inawezekana mtu wala umjui, yani ukasikia tu kwa mtu mwingine akizungumzwa. Kwa hiyo nyimbo zake zinatembea tu kwa sababu ni nyimbo nzuri na zinafikia watu kirahisi bila hata kutumia hata nguvu vile, kwa sababu ni kazi nzuri.
Ana feature kubwa sana bwana mdogo Rapcha. 7, Billnass alianza na Huna Baya akiwa na Meja Kunta, alafu kuna Deka amemshirikisha Mario. Hizo ndo track zake ama ndo official videos ambazo amezitoa mwaka huu 2020, na views ni milioni 1.4 na ushare. Alafu ameshirikishwa na Harmonize kuna Bedroom, Nimetumwa Pesa na Darasa pamoja na Dumi aliyeshirikishwa na Nandy. Bill Nenga huyu.
Billnass amepata bahati kwamba anapendwa na watu, kwa wasanii karibia wote. Yaani ni ngumu sana kusikia labda Billnass ana beef na mtu fulani. Ndio maana hata ufanyaji wake wa kazi, kazi zikitoka zimekuwa zinaenda tu, kwa sababu kuna wengine unakuta wanashare, hata huyu anampost Billnass, unajiuliza mara mbili.
Yeah.
Yaani watu wamekuwa wanamsupport bila kinyongo. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kupata hiyo love kutoka kwa wasanii wenzao.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni advantage, achilia mbali uwezo ambao anao, kwa sababu Billnass tangu tumemjua hajawahi kudisappoint ujue. Mangoma yake yale yale anaenda narudi, unakuta yupo, hata akae kimya akija kurudi bado mule mule.
Yeah, ana ngoma kali sana.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wachache sana of course wanaweza wakabahatika kuwa nacho na yeye anacho, lakini advantage nyingine ni kwamba tayari yupo kwenye ulimwengu wa spotlight, kwenye mahusiano na Nandy ambayo Ni couple yao ni miongoni mwa couples ambazo zinafuatiliwa na kupendwa sana. Wakiwa pamoja wana nguvu sana. Tushazungumza hii kitu kwamba yani Nandy na Billnass wakikutana pamoja, either wamefanya jambo la kushirikiana tu, kuna hiyo nguvu ambayo unaiona tofauti na vile ambavyo wakifanya mmoja mmoja.
Sana sana.
Kwa hiyo hiyo ni advantage nyingine ambayo anayo, kwamba tayari sasa hivi anajua akitoa hata kazi ama chochote ambacho anakifanya nyuma, nguvu ya mwanamke ipo Nandy, mambo yanakuwa yanaenda tu. Kwa hiyo huu mwaka umekuwa ni mzuri pia kwa sababu mahusiano yao ndio yamerudi tena kwa kasi ya 5G. Unaona, so 2020 imekuwa amazing sana kwa Billnass.
Huyo ndo Nenga. Namba 6, Mr Blue alianza na Pombe na Muziki, amemshirikisha Steve R&B, akaja na Kiguu na Njia, akaja na Mautundu, akaachia Watakubali akiwa na Alionea. Then Rosa Ree amemshirikisha kwenye kibao Kata. Jumla ya views milioni 2.1. Huyu Mr Blue ni babu kwenye hip hop ya Tanzania.
Yeah, kabisa.
Japokuwa alianza na bado ana umri mdogo tu, lakini kwa umri aliokaa kwenye muziki amekaa muda mrefu sana na ameendelea kuwa relevant mpaka leo.
Yeah. Ni msanii ambaye kwa mfano akitangaza wiki ijayo anatoa ngoma, yani watu wanakuwa wanakaa hivi kusubiria Blue kafanya nini humo, umeona nyimbo yake ikoje. Unajua kuna wasanii ambao tangu wameanza mziki mpaka leo yani uwezo uko vile vile. Yani wakiachia ngoma unakuta yani anakupa ngoma ambayo pengine ulikuwa unategemea kuipata. So Blue ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli ndio maana hata ukiangalia views watu wengi wamekuwa wanapenda, wana support kazi zake, na ni msanii ambaye anaachia tu ngoma yani kwamba bwana nimewapa zawadi hiyo mkaishi nayo. Huwezi ona labda anatumia nguvu nyingi sana kupush kwa sababu tayari watu wanaopenda muziki wake na mashabiki ambao wapo. Mimi nimeweza kumsikiza tangu nipo mdogo yani mpaka leo ninapoona anatoa kazi na kuwa wa kwanza kuitazama. Kwa hiyo ni msanii kama unavyosema ni babu kwenye muziki huu, ni msanii ambaye tayari ana mashabiki mpaka leo na uwezo wake hauishi jana, leo, hata kesho vile vile.
Kitu ambacho naweza nikaongeza hapo kuhusu Blue, kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakijaribu ku protect brand zao, kuto kujihusisha na madrama na vitu vingine. Blue alishawahi kupata hiyo nafasi, yani alishakuwepo kwenye huo ulimwengu kwamba kuna drama zilipita hapa katikati, kama angeamua kupita nazo basi naye angekuwa akauki kwenye mastori ya kila siku nilikuwa tunamzungumza. Tunafahamu masuala sijui kipindi kile Diamond na nini majina nini, kulitokea hiyo mgogoro hapo katikati, mashabiki walikuwa wanajaribu kuchonganisha hizo, akaikataa ile. Na kwa nini nasema hivyo? Kukataa haya madrama alafu bado ukaendelea ku maintain kwamba kila ukitoa kazi zako huko kwenye drama huna scandal huna nini nini, muziki ukaendelea kusimama hivi. Yani yeye anakimbizana na hawa sasa hivi ambao wamekuja wamepata vizazi hivi vipi ambavyo pengine hata havijui historia za kina Mr Blue bado vikakupenda pia, sio jambo rahisi. Kwa hiyo unaona kabisa yeye mwenyewe ameweza kutengeneza hiyo heshima, kwanza kulilinda jina lake, lakini kila anapotoa kazi yoyote ile mpya, hata akae mwaka hajatoa, utamsikia Blue yule yule, utamsikia Blue yule yule kwenye mastage, kwenye mashow. Nakumbuka alikuwa anampa kibarua cha kufunga show. Unajua kufunga show ni jambo zito sana.
Saa 11 asubuhi.
Saa 11 watu wameshachoka, wengine wamelewa hawaeleweki. Lakini Baisa anapanda kama ndio show inaanza saa 11 jioni.
Anaamsha.
Yeah, yani ana power hiyo.
Imagine. Kwa hiyo Blue man, he's a legend, na ukongwe wake kweli unaendelea kuonekana kwa sababu umeendelea ku maintain, yani kama bado kijana.
Na unavyosema kuhusu drama, mimi nafikiri kwa sasa Blue wala ni hapaswi kufanya drama.
Hahitaji tena hizo.
Kwa sababu kipindi anaanza muziki, yani hizo drama ambazo leo zinafanyika kashafanya sana yani. Alikuwa Mnyamwezi, suka nini vipuli yani
Anambia Blue alikuwa ni crush wa wadada wengi sana.
alikuwa na wewe, kuna wakati nilikuwa nasikia kuna nani Kalapina amtafuta amnywe kipara kipindi kile zamani alikuwa na shida sana. So right now anapaswa kuwa hivyo yani.
Sasa hivi he's a family man.
Yeah.
Au sio? Haya, namba 5, Rosa Ree. Mwanamke pekee kwenye listi hii. Rosa Ree alianza na Balenciaga, akaja na One Time ikiwa ni remix akimshirikisha Khaligraph, alafu kuna Kupoa, akaja kuachia Sukuma Ndinga remix akimshirikisha Rayvanny, alafu akaja na Kanyor Aleng, kisha That Girl ndio ngoma yake mpya na jumla views milioni 2.2.
Goddess.
Mami Baby aliandaa ile nyimbo ya pamoja Dada Hood, ambayo ndani ilikuwa ina rapper wa kike wengi sana walijumuishwa mule. Ngoma ya kwanza kabisa ile mimi nilisikiliza, waliua sana mule ndani. Lakini ukiangalia wote kina Stoshi, kina Tami, Chemical nani, wote kama vile wamepoa yani.
Yeah, kabaki yeye tu sasa hivi.
Umeona, yani kabaki yeye peke yake. Kwa hiyo kiukweli mimi nimpongeze sana kwa sababu kwa aina ya muziki ambao anafanya, lakini ukiangalia pia Wanawake ambao sasa hivi wana rap na wapo katika soko, ni yeye mwenyewe. Wengi walikuja, kina naye kuna Pink yule,
Kuna mwingine anafanya vizuri, Fifi pia.
Pink anasoma masters nadhani. Si kama amemaliza.
Unaona, kwa hiyo Fifi yupo, Fifi na yeye.
Yeah.
Frida Amani, Frida ananyosha sana.
Frida yeye anafanya, lakini sio kwa ile, unajua Rosa ni kama mtu ambaye anajitoa yani kwa kiasi kikubwa sana, labda kwa sababu anafanya tu muziki. Fifi labda kwa sababu anatangaza, kwa hiyo inakuta labda ratiba zinambana huku, sijajua, lakini ila kwa hiki ambacho amekifanya na bado yupo na anafanya kwa bidii, tumpongeze sana. Wengi wamesanda.
Na nilifanya naye interview hapa nikamwambia yote hayo kwamba katika game ambayo imetawaliwa na wanaume, unaona kabisa kwamba kwenye orodha hii ndio mwanamke pekee. Ni yeye mwenyewe, ni mpweke hapa, lakini ameendelea kukaza.
Yeah.
Na nimetaja tu hizo, lakini kwenye feature pia anafanya vizuri sana. Miongoni mwa ngoma nzuri sana ambazo ameshirikisha mwaka huu ni pamoja na Kibao Kata na Mr. Blue, lakini pia Only You yake Christian Bella. Kwa hiyo Rosa ameendelea kukaza na sasa hivi unaona That Girl ni wimbo unaofanya vizuri sana. Naamini kabisa ndani ya miaka michache ijayo Afrika itakuwa inaongea story tofauti sana kuhusiana na Rosa Ree.
Lakini pia kwenye ngoma ya remix ya Bedroom ya Harmonize yumo pia.
Yumo pia, yes, ametupia.
Yeah.
Namba 4, Country Wizzy alianza na Tell Them ambayo aliyoshirikisha Lunya pamoja na Zima Olaitan, akaja kufanya na akafanya intro ambayo ndio ilikuwa ni introduction pia kama Konde saini mpya, msanii mpya wa Konde Gang. Then akaja na Baba na akaja na Fa ambayo amemshirikisha Harmonize, ambayo ndio hii ni ya mwisho ama latest, na so far ana views milioni 2.3.
Father Trap, eh?
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Country amekuja kubadilisha kizazi hiki ambacho kilikuwa kiamini kupitia trap na kufanya trap music ipendwe sana, hata kuamsha huko kwenye ma stage na nini. Unajua muziki wa trap walikuwa wanafanya watu, lakini ilikuwa ukienda kwenye kutumbuiza kidogo unaona kama raia bado inakuwa ni ngumu sana kuelewa. Labda tu kuna wale masela ambao watabeng nao magetoni na nini, ila wale ambao tunategemea kuwaona kwenye show inakuwa kidogo ni ngumu kupokea. Lakini Country, angalia alivyoishia hii game na nini, ndio maana ana haki ya kujiita Father Trap, kwa sababu angalia mangoma yake yakipigwa, yani una feel like man, nasikiliza ngoma.
Yeah, anajiita fisi eh?
Anajiita
Fisi.
sema anazingua fisi ndo jina gani, eh?
Kuna siku aliweka profile picha ambayo kuna fisi mmoja mbaya, jicho hili jeupe, yani jicho limepata jeraha hili, alafu lipo zima, alafu ile fisi ameachama mdomo huku meno yani anadamdamu, yani picha mbaya yani. Ezee.
Yeah, so Country Boy yani ni package, ana swag kwenye michano ndo hivyo, ana switch iko vizuri sana, na amekuwa anatengeneza track kali sana, ngoma kali sana ambazo anazifanya.
Yeah.
So ni miongoni mwa watu ambao tayari washajitengenezea njia yao ambayo sioni akiingiliwa na mtu mwingine yoyote yule.
Na yeye pia nahisi ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya mziki wa kurap upendwe na warembo. Yaani umeona ile ni Chumwa ambayo alipiga na Mon. Ile ni ngoma ambayo wadada wengi waliipenda. Unajua zamani mziki wa kuchana ulikuwa ni ngumu sana kusikiliza mtoto wa kike. Kwa hiyo kina Country ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mziki huu ukapendwa na watu wengi sana kila jinsia.
Umelainisha kidogo. Na pia Country ameinspire kizazi hiki kwa kiasi kikubwa sana. So shout out sana kwake.
Yeah.
Tatu, Young Killer alianza na So Sad, akaja na A New Girlfriend Story, akaja na Exclusive Interview, then Rudia, halafu sasa hivi ana Power Couple, views milioni 2.5.
Young Killer bwana amekuwa na wakati mgumu naweza kusema kwa mwaka huu, mbali na kwamba numbers of course yuko vizuri, lakini yeye mwenyewe anaona pengine haridhiki na hicho ambacho anakiona.
Doki.
Nadhani pengine ingekuwa zaidi ya hapo, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunajiuliza Young Killer anapitia vitu gani, mbona ngoma zake nyingi wadau nini, yani kama kuna namna fulani anabaniwa hivi, si either kwenye media.
Nakumbuka aliwahi kunitumia DM mimi. It was kinda disrespectful.
Oh.
Yeah, akaniambia kaka, nakumbuka nilikuwa kwenye interview niweka nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na Fatma. Fatma ule Fat Slay.
Presley.
Yeah.
Nikasema, alikuwa anamuelezea producer mmoja ambaye anatengeneza nyimbo zake hizi. Nikasema yule producer ambaye anatengeneza zile nyimbo za Young Killer na Hasira.
Okay, yeah.
Akanifuata DM nani Young Killer akaniambia brother, akaniambia Hii kitu, hizi hasira unazoziongea ni zipi? Mara nyingi nimekusikia ukisema, kunakumbuka tuliwahi kufanya mara kadhaa,
Yeah.
Yeah.
unaona. Maki naona ile kama ile.
Yani
Sasa nilitaka kumjibu lakini sikumjibu. Nikataka kumjibu kumwambiaje, yani ina maana wewe hukumbuki hata unachokiimba.
Yeah.
Yani like you have no idea unachokiimba.
Kabisa. Sure.
yeah.
Hizo nyimbo, hizo mfululizo wa hizo nyimbo zako huoni kama zina hasira ndani yake? And nani kakuambia ni kitu kibaya? Kwa sababu yeye ni kama vile alikuwa anaona kama vile labda,
Amepanic. Yaani
yani kama mimi na
Unaona kama ka panic.
unamwambia kama mpanic.
ehe,
Yeah.
Yeah.
wakati hiyo ni sanaa, si ndio?
Sure, kabisa.
Mbona kuna huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Hopkins nadhani au something like that. Jina la kama yule dada mmoja juzi. I think ni hilo jina lake. Nyimbo zake zote ni za aina hiyo hiyo, hasira kweli kweli,
Yeah.
Yeah.
yani mpaka anaongea na Mungu sio nini, anampiga mkwara hivyo. Ni sanaa na watu ndio walivyomzoea.
Yeah.
Sasa yeye alivyochukulia sisi kuwa tunasema hivyo kwamba kama ana hasira vile, alihisi kama sasa ndio nikashangaa, ina maana wewe hujui ulichokiimba.
Yaani kama yeah.
Kama Mario leo hii a mind tukisema analialia,
Sure.
Yeah.
si ndio ujumbe wake ulivyo?
Kabisa.
Ulishasikia ana mind ama hizo feelings zake ndio zinamfanya ziwe hivyo.
Yeah.
So it was very disrespectful kwangu.
For real.
Yani nikasema sio issue, au vijana sometimes wanajisahau au nini.
Yeah.
Mimi sisi huwa tunaongea sio kwa nia mbaya, tunaongea exactly kile ambacho amekifanya.
Amekifanya.
Pamoja na hivyo siwezi nikatoa haki yake kwamba ni moja kati ya waandishi noma kabisa, na umeona pia namba zake hazidanganyi.
Noma sana.
Na mimi nimpongeze kitu kimoja.
Yeah.
Unajua ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na akiachia ngoma mara kwa mara, kwa sababu kuna wengine wanakaa mwaka mzima ngoma moja au watoe ngoma kabisa, lakini yeye amekuwa na ule mfululizo, amekuwa akiachia ngoma, baada ya muda anaachia ngoma tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona kabisa yuko na bidii katika muziki wake. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa hilo.
Shout out sana kwa Young Killer. Namba 2, Roma. Alianza na Mkombozi ambayo ilitoka mwanzoni kabisa Januari 3 mwaka 2020. Alafu amemalizia na Diaspora ambayo amemshirikisha Lady Jaydee, na sasa hivi jumla ya views zake ni milioni 2.8.
Na hiyo ni kwa sababu anatoa kazi chache.
Katoliki
Roma alikuwa anatoa ngoma nyingi kwa mwaka, namba alikuwa anapata kubwa sana ya views, kwa sababu naye ni miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao tayari washavuka kwenye ile limits ya kufikiria tena kupata views milioni
Yeah, noma sana sana.
milioni 1, yeah.
1. Ashavuka huko. Na ndio maana msanii yote akimshirikisha Roma, ngoma yake lazima itafanya vizuri, kwa sababu yeye tayari ana wale loyal fans, mashabiki ambao wapo kwa ajili ya kumsupport, kumshika mkono na nini. Yaani tayari ana huo upepo kwamba anachokitoa chochote kile lazima mtu ataenda kusikiliza, atake kujua kimekuwaje na nini. Imagine juzi ametoa video yake ya mwisho hii ambapo alitangaza kwamba anataka kuquit na nini, ndio video
Diaspora.
Yeah.
yake ya mwisho kwenye muziki, ingawa anaona tena atarudi, of course, sidhani kama ameacha moja kwa moja, zilikuwa maybe tu ni kutaka kuwazingua watu na nini. Ngoma imeenda tayari ikaingia fasta namba 2, namba 1, tena inaenda kucompete na Wa ambayo tunafahamu ilikuwa na namba kubwa ya views. Though Wa ilikuwa imeshakaa kwa muda mrefu, ila kukaa namba 1 pale unaona kabisa kwa Roma kwake yeye, yes, yani sio jambo la ambalo ameanza jana, amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana.
Kaka, yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ama ishara kubwa kwamba muziki wake unapendwa na yeye mwenyewe ana nguvu. Ni miongoni mwa wasanii wa hip hop Tanzania ambao wana ushawishi mkubwa sana sana. So na imagine tu pengine kwa mwaka angekuwa anatoa ngoma 4, tungekuwa tunazungumza namba nyingine kubwa, pengine angekuwa katika ukienda kwenye zile, I mean, namba za YouTube views zingekuwa juu zaidi, kwa sababu hizo ni ngoma 2 tu, lakini angalia views milioni 2. Kitu kwenye hicho kwenye hip hop ni kigumu sana kukipata.
Yeah, naona kabisa Roma ni miongoni mwa wasanii ambao kwa miaka ijayo, au miaka ijayo tuseme miaka ijayo huko mbele 10, 15 au hata 40, 50, zile kwamba kulikuwa na jamaa anaitwa Roma alikuwa anachana huyo, atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika hiyo list. Unajua kwenye kila nyakati kunakuja wasanii wanapita wanaondoka. Wako ambao wanaacha majina, wanaacha historia kwenye midomo ya watu na kwenye vitabu. So Roma ni miongoni mwa wasanii ambao miaka ijayo, siku za mbeleni huko mbali kabisa, itakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watoto watahadisiana, kulikuwa na jamaa anaitwa Roma alikuwa anachana sana kwa aina ya muziki wake, ameweza kuwa na nyimbo ambazo watu wengi wanazipenda, ana uwezo tofauti ambao akisema anaachia ngoma wiki ijayo watu wanakaa pia kusubiria Roma kaimba nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wataendelea kuacha historia katika muziki wa Tanzania, hasa kwenye hip hop.
Okay.
Yeah.
Na mimi Roma, pamoja na kufanya muziki mzuri na mashairi yake, napenda sana stori zake tu, yani akisimulia tukio fulani, bonge moja ya
Ni storyteller mzuri.
Yeah.
storyteller, na pia kupitia Twitter unaona zile vitu anachombezaga zile, ukimfuatilia haboi jamaa, au sio?
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Haya, nadhani utakuwa unajiuliza sana nafasi ya kwanza imekamatwa na nani. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri mno wa hip hop, utakuwa ushajua ni nani. And naamini kwa huyu ambaye tunakwenda kumtaja hapa, wengine labda walikuwa hata hawamuwazi, au sio?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengine ni wa views za kimya kimya.
Yeah.
So ladies and gentlemen, mwana hip hop ambaye namba 1 kwa mwaka huu 2020 kwa mujibu wa views za YouTube ni Stamina. So Stamina alianza na Asiwaze, na hii ndio ambayo ilimpa views nyingi sana by the way, toka Januari 9 mwaka huu, na amekuja kumalizia na Lewa Leo ambayo amemshirikisha Maua Sama, jumla ya views milioni 3.3.
Asiwaze ili trend sana unajua kwa
Noma.
Yeah, sababu kwa true story.
situation ambayo, yeah, true story,
Yeah.
Yeah.
yeah, kwa yaliyomkuta na nini, na naweza kusema ndio kitu ambacho pengine kime raise hiyo number kupatikana kubwa sana.
Yeah.
Unajua kipindi kile tulikuwa ukiweka story chochote kile kuhusu Stamina unaona inaenda sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuatilia sana kipindi hicho.
Inaenda.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi na ametoa amehamisha yale maisha yake kuleta kwenye sanaa na imekuwa na impact vile vile. Lakini tukubaliane kwamba Stamina ni miongoni mwa wasanii noma sana wa hip hop kwenye kuandika flow na nini, unaona the way ambavyo Stamina anaumiza sana.
Inanoma sana.
Kwa hiyo inawezekana pia kuna watu ambao walikuwa wamuwazi. Mimi mwenyewe of course kwa haraka haraka bila kufikiria, ukisema ni number 1 artist Tanzania huwezi
Huwezi mkumbuka.
Haji.
kumfikiria Stamina.
Yeah.
Yaani huwezi kumfikiria kabisa Stamina.
Yeah.
Kwa sababu labda tushakuwa asilimia kubwa watu wengi wameshakuwa affected na watu ambao, mfano mzuri Roma. Roma usipomsikia kwenye ngoma utamuona Twitter, Instagram, kamzingua nani, hivyo.
Lakini Stamina sio hivyo.
Kwa hiyo haraka haraka utawakumbuka watu wa namna hiyo. Lakini ukija sasa kwenye kazi ndo unakuta kuna watu kama kina Stamina, wao watatoa tu kazi, hawaongei sana, mambo mengine yanaendelea. So big shout out kwa Stamina kwa sababu kuwa namba 1 tena kwa mwaka huu 2020, mwaka mgumu kabisa, sio jambo rahisi, na kwake yeye nadhani ni mwaka ambao amefanikiwa, amepata mtoto vile vile, ndoa imevunjika lakini baraka zimefunguka tena, kapata girlfriend mwingine, mtoto
Mwaka mgumu.
Yeah.
juu. Kwa hiyo yeah, ni blessings, yeah.
It's blessings.
Mimi ni mpongeze kwa kazi nzuri. Na kingine unaweza ukawa umepitia labda changamoto fulani kwenye mahusiano yako ya ukaamua uimbe kwenye nyimbo uelezee uhalisia. Inaweza ikafanikiwa au isifanikiwe. Aina ya uwasilishaji wa nyimbo yako. Unajua Asiwaze ni ngoma ambayo imetokea ukweli, lakini jinsi ambavyo jamaa amechana mule ndani, ukiangalia chorus ambayo jamaa alipiga mule ndani, angalia video jinsi ilivyo, yani ilikuwa na kila sababu ya kufanya uipende aina ya nyimbo. Kwa hiyo mimi nimpongeze jinsi ambavyo amewasilisha nyimbo yake kwa jamii. Yani ule ujumbe ambao aliutegemea kuufikisha umefika kwa njia ambazo zimefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu ndio unaweza kusema uelezee mahusiano yako ambayo yametokea kweli umeachwa au mkeo amekusaliti, lakini watu wasielewi kwamba huyu mbona ameimba hajatugusa. Lakini Stamina ameweza kuwasilisha jambo lake kwa hisia kali sana, ikapelekea watu wengi kuipenda na nyimbo leo imefanikiwa sana. Kwa hiyo nimpongeze kwa uwezo wake, kipaji hicho sasa cha uwasilishaji nyimbo vizuri.
Okay. And ndo msanii wetu ambaye amekamata namba 1 kwa mwaka huu 2020. Shout out sana kwa Stamina. Tunakuja kwa recap ya mwisho ambayo ni ya groups, makundi, au sio? So endelea kuwa hapo hapo.
Yeah.
Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors.